Asilimia kubwa ni wakulima. Kweli uongo? Ndugu zangu, kila siku tunasikia vita za wafugaji na wakulima, watu wanauana kila siku, lakini mwenyekiti wa kijiji na mtendaji pamoja na diwani wamehongwa ng'ombe na fedha kidogo, wameamua kuleta hapa wafugaji. Jamani, hawa jamaa wanataka tuuane wenyewe kwa wenyewe. Eneo hili ni la wakulima, eneo hili lina mashamba mengi. Ndugu yangu Imani, nachoomba unapoingia madarakani, cha kwanza usijali cha mtendaji wa kata, kwa sababu wewe ndio bosi wa kijiji. Wananchi wako baada ya miaka miwili au mitatu, ukiwaacha wafugaji hapa, kaka, tutaanza kuuana wenyewe kwa wenyewe. Sio kama wafugaji sio Watanzania, ni Watanzania wenzetu, lakini eneo hili lina mashamba mengi. Sijui walikuwa ni viongozi wa namna gani wasiofikiria hivi. Ukikuta ng'ombe amekula mazao ya kwako wewe, umetumia gharama zako nyingi, alafu ng'ombe wanakula mazao bila hata huruma, utavumilia? Nachoomba Imani, nenda kasafishe njia baba, safisha njia ili usiniharibie mwakani ninapokuja hapa. Sawa sawa kaka, nakuomba sana, unafanya hii kazi kaka, nenda kashughulikia hichi kirusi na kuamini uwezo wako. Najua ushawahi kuwa hata katibu wetu wa jimbo, ulifanya kazi kubwa. Huyu CV yake ni kubwa kuliko mgombea wa CCM. Alishawahi kuwa katibu wa jimbo wa chama kikuu cha upinzani. Hapo mnaona uwezo wake ni uwezo mkubwa wa hali ya juu. Hapo tunasema tunaenda kuwafurumusha CCM wote, si ndio?